Maafisa wa afya serikalini wanazidi kujikuna vichwa kutokana na hali ya virusi vya korona nchini ambayo sasa imechukua mkondo mpya na virusi kupanda kwa kasi. Chini ya siku 7 mwezi wa Juni pekee umerekodi visa 805, idadi ambayo sasa Wizara ya Afya inawaonya Wakenya kwamba mambo bado.
Numbers are not going down. The numbers are going up. Today, for example, is our highest ever.
Waziri Kagwe akiongeza kuwa wataalamu wanaashiria kuwa hali hii itakuwa mbaya zaidi, hatua iliyomlazimu Rais Uhuru Kenyatta kukaza kamba hapo jana.
We are not our worst yet. We haven't hit the peak as yet. We have reported today 167 cases, and we still think that going forward it is quite likely that we are going to get to a point where we are going to report even over 200 cases per day.
Chini ya saa 24 zilizopita, watu 167 wamepatikana na virusi hivyo, idadi sasa ikigonga watu 2767. Kufikia sasa, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa maambukizi ikiwa na visa 1235, kaunti ya Mombasa ikiwa na maambukizi 827, huku kaunti ya Busia ikiwa na visa 206, kaunti ya Kajiado na Kiambu zikiwa na visa 88 na 82 mtawalia. Kufikia sasa, watu 1818 walioambukizwa ni wa jinsia ya kiume, huku 949 wakiwa wa jinsia ya kike. Maambukizi nchini sasa yanakita mizizi huku visa 2419 vikifanyika humu nchini na maambukizi 348 yakiwa ya watu kutoka ugenini.
That this high number is also as a result of extremely targeted testing. When you look at the areas that these numbers come from, you see, for instance, there is a huge number from truck drivers in Busia.
Katika visa vya leo, Nairobi imerekodi visa 54, Mombasa 47, Busia 28, wengi wakiwa madereva wa malori, huku Kiambu ikiwa na visa 14 na Uasin Gishu visa 11. Huku visa vya korona nchini vikiendelea kupanda kila kuchao, Wizara ya Afya sasa imetoa onyo kwa Wakenya kwamba huenda idadi hii ikapanda hata zaidi, kwani wale waliopatikana na virusi hivyo tayari wametangamana na Wakenya bila kujua. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.